Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, nitaanza kuongea nanyi ndugu zangu, na siko maneno yangu kwa sababu sina la kusema, isipokuwa natumia nafasi hii kukumbushana. Yani hii nafasi ni muhimu kwangu binafsi, nijikumbushe mwenyewe, na ninatumai kwamba nitakachojikumbusha mimi kuingiza kwenye nafsi yangu kitakuwa na manufaa kwenye nafsi za wenzangu vile vile. Mahala pazuri pa kupata maneno ya kukumbushana ni kwenye kitabu cha mwongozo. Allah amekiteremsha kumpa mtume wake wa mwisho ambaye ndiye kiongozi wetu wa dini. Maneno yaliyomo katika kitabu hicho ndiyo mwongozo wetu. Kuna amri humo tukizikuta tumeamrishwa sisi. Kwenye kitabu hicho kuna makatazo tukiyakuta ndo tumekatazwa sisi. Kwenye kitabu hicho kuna maarifa ya kutosha ya ilmu ya kuweza kuyatawala mazingira yetu tunayoishi hapa kwenye hichi kipindi cha kwanza. Na pia kwenye kitabu hicho kina mambo muhimu sana ya kutosha kutufaulisha sisi maisha ya milele tunakoenda. Kwa hiyo nitatumia fursa hii nitoe katika hicho kitabu yale ambayo nitajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyazungumza kwa wakati huu. Katika Suratu Shura, sura ya 42 kwa utaratibu wa mashaf, aya ya 7, Allah amemwambia mtume wake, wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabiyya litundhira ummal qura wa man hawlaha watundhira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kama hivyo ndivyo nilivyokufunulia wahi, nikakupa Qur'ani iliyoshushwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa Qur'ani hii nimekutuma wewe uwaonye watu wa Maka na watu wa miji mingine nje ya Maka, na uwaonye watu na siku ya mkusanyiko mkuu, siku ambayo watu wote watasimamishwa kwenye uwanja mmoja, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Bila shaka na sisi tutakuwepo katika mkusanyiko huo, unatuhusu. Baada ya watu kuondoka kwenye mkusanyiko huo, kuna moja tu kati ya nyumba mbili watakazofikia, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir.
Tukiondoka hapo, kuna kundi litaenda janna na kuna kundi litaenda kwenye sair. Janna ndiyo pahala kwenye maisha ya milele ya anasa na starehe, hayana mwisho, hayana gharama. Na sair ni mahala penye maisha ya milele vile vile, lakini ni ya shida na adhabu. Watu wa falsafa wamesema khuliqa al-insanu lil abadi wa innama al-ana yuathiruhu atwar. Mwanadamu ambaye ndo sisi, mwanadamu ni kiumbe kaumbwa wa kuishi milele. Madamu umeshaumbwa wewe hupotei, upo, lakini uwepo wako unaathiriwa na hatua, steps. Unatoka kwenye step moja unaenda kwenye step nyingine. Tulianzwa kuumbwa sisi roho zetu siku moja. Kwa hiyo Allah anayo idadi ya wanadamu wote ambao kapanga kuwaleta kwenye ardhi hii, tangu hao wa mwanzo na watakaokuja baada yake, mpaka hivi sasa sisi ndo tupo juu ya ardhi, na bila shaka tutaondoka. Muda gani umebakia baada ya kuondoka sisi, na watakuja wengine wangapi? Allah anawajua kabla hawajaja. Kwa hiyo wanadamu roho zetu ziliumbwa pamoja, na Muumba anajua, alikuwa nayo na anayo vision yake ya muda mrefu. Lakini kuumbwa miili tunatofautiana, kwa sababu kaweka Allah subhanahu wa ta'ala long period of time ya kuwepo kwa hii ardhi na mbingu hapa kwenye haya maisha ya muda, interim life. Sasa kuja hapa kwenye uwanja huu tunakuja kwa awamu. Ulimwengu wa wanadamu ulianza na baba yetu Adam, ndiye aliyeumbwa na Allah bila ya baba wala mama. Kutokana na yeye akaumbiwa mkewe, wakawa wawili, mtu na mkewe. Kutokana na wawili hawa ndo pakaanza utaratibu wa kuzaliana. Sote tuliopo hapa kila mmoja anajua baba yake na mama yake, anaijua tarehe yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo wewe ukijua tarehe yako ya kuzaliwa, hata na hao ambao wewe umekuja duniani kwa sababu yao pia walikuwa wanajua tarehe zao za kuzaliwa na wanajua wazazi wao. Dunia inaenda hivyo. Allah akasema, fatiru samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa min al-an'ami azwaja yadhra'ukum fihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah ndiye muumba wa mbingu na vilivyoko mbinguni, na ndiye muumba wa ardhi na vilivyopo ardhini. Amekujalieni nyinyi wanadamu mko wanawake na wanaume. Kutokana na mume na mke panapatikana kizazi kipya. Wa minal an'ami azwaja, na hata wanyama wote kawafanya hivyo, majike na madume, panapatikana production, wanaleta vizazi vipya. Yadhraukum fihi, Allah anakuenezeni mnazidi kuwa wengi kwa njia hii ya kuzaliana. Wanyama tangu dunia ilipoanza wapo na hawajaisha mpaka leo, hata kama wengine tunachinja tunakula, hawaishi. Mazao ya mashambani tangu dunia imeanza yapo, tunalima, tunavuna, tunakula, lakini yanaendelea kuzaliana hivyo hivyo. Vitu vyote vinaendelea kwa sababu ya hii production, vinazaliana. Yadhraukum fihi, Allah anakuenezeni mnazaliana kwa njia hii ya mume na mke. Laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na chochote.
Msifanye imagination mkafikiria yuko kama hivi kama hivi, hafanani na chochote. Hakuna chochote ulimwenguni kilicho mfano kama yeye. Wa huwa samiul basir, lakini Allah anasikia na anaona. Kwa hivyo sisi ni viumbe kama walivyo viumbe wengine. Tunapaswa kujielewa ni nani sisi, na baada ya kujielewa pia tuna haki ya kumfahamu muumba wetu, nani katuleta. Tukishamfahamu muumba wetu, ni lazima kwetu kutengeneza na kudumisha mawasiliano baina yetu na muumba. Hiyo ndio inaitwa ibada. Lazima tuwe hivyo. Ukikatisha mahusiano na muumba wako au mawasiliano na muumba wako, wewe hui mtu, utakuwa ni kiumbe kama viumbe wengine, lakini umetoka ile maana ya utu. Katika Suratul Qiyama aya nambari 36 na zinazofuata mbele yake, Allah amesema au ameuliza, ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani baada ya kuumbwa akakamilika, ana akili, alafu akajisikia ana elimu, ana mali, anadhani kaumbwa alafu kaachwa ajitegemee mwenyewe, asipewe mwongozo, asielekezwe, asikatazwe jambo, anajisikia yuko huru kufanya kila analoliweza. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kwani huyu binadamu si alikuwa tone tu la manii yaliyotonwa kwenye sehemu ya uzazi? Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, halafu tone hili la mbegu ya uzazi likageuka kuwa ni tone la damu au tonge la damu lenye kuning'inia juu ya mfuko wa uzazi. Allah akaumba kutokana na tone hili akakamilisha kiumbe mpya. Fajaala minhu, Allah akajalia kutokana na tone lile lile azaujaini, akatoa aina mbili za viumbe, adhakara wal untha. Anaweza akawa ni mwanamme au mwanamke, ni binadamu, anaweza kuwa mwanamme au mwanamke. Halafu ndo anakuja duniani binadamu kakamilika tumboni kwa mamake. Alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, je, aliyefanya hili la kumuumba binadamu mwenye mifupa, mishipa, mifumo ya fahamu, mifumo ya mmeng'enyo wa chakula, uwezo wa kufikiri, kupanga na kutoa maamuzi, akakufanya unasikia, unaona, kutokana na tone tu ambalo tone ile halina mfupa, halina nywele, sio kubwa, uzito wake mdogo, ukatoka weye. Halafu baada ya kupatikanwa uko hivyo ulivyo, unajivunia ulivyo navyo, unasema siwezekani mimi kufa nikaoza alafu nikafufuliwa. Allah ndo anauliza, alaisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, huyu aliyemuumba mwanadamu kutokana na sababu dhaifu kama hii, munamkadiria kwamba hana uwezo wa kumfufua mtu aliyekwisha kufa? Alikuwa tone, katengenezwa mtu mzuri, kaishi, kafanya aliyoyafanya, baada ya muda wa maisha yake kwisha, kafa. Na kufa ndo katika zile steps, unatoka hatua moja unaenda hatua nyingine. Sasa wewe umeshapatikanwa kwa sababu dhaifu sana, umeishi muda mrefu ukafanya uliyoyafanya, unapinga kwamba baada ya kufa hupatikanwi tena. Aliyekuvumbua kutokana na ile sababu dhaifu, unafikiria hawezi kukuhuisha wewe baada ya kufa? Anaweza kukufufua baada ya kufa. Kuna maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaitwa ni hadithul qudsi. Hadithul qudsi huwa ni wahai kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio Qur'ani, ndio inaitwa hadithul qudsi. Hadithi hii inasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yaqulu rabbu azza wa jalla, Mola wetu mlezi mwenye nguvu na utukufu anasema, kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik, mwanadamu ananikadhibisha na haikumpasia binadamu kufanya hivyo. Washatamani, na mwanadamu ananishutumu. Yani mwanadamu anamkadhibisha muumba wake na mwanadamu anamshutumu muumba wake. Sasa muumba ndo analalamika, anasema kadhabani ibnu adama, binadamu ananikadhibisha, walam yakun lahu dhalik, na haikumpasia kabisa binadamu kufanya hilo. Washatamani, na binadamu ananishutumu, walam yakun lahu dhalik, na hili suala halikumpasia kabisa kufanya. Kukadhibisha ni kukataa. Kama kuna madai amedai Allah, wewe binadamu unamkatalia, unasema si kweli, kaongopa, anajikweza tu, haiwezekani. Binadamu anafanya hivyo kumfanyia muumba wake. Lakini muumba anasema hakupaswa binadamu kufikia hatua hii kufanya hivi. Kwa hiyo kuadhibisha ni kudinai. Washatamani, na ananishutumu, binadamu ananishutumu. Shutuma ni kupeleka sifa au wasifu mahala ambapo sio pake, kama kumwita mtu muongo lakini sio muongo, kumwita mtu mwizi lakini hajafanya hilo jambo na si tabia yake, ni shutuma, unamshutumu. Sasa wanadamu wanamshutumu muumba wao, wanamkadiria mambo ambayo hafanani nayo, na muumba anasema walam yakul lahu dhalika, binadamu halikumpasia jambo hilo kufanya. Hadithi ikafafanua takdhibu kwa hapo ni nini na hiyo shutuma ni nini. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma takdhibuhu iyaya, ama mwanadamu kunikadhibisha kwake anavyonikadhibisha, faqauluhu, ni pale anaposema maneno yake, lan yuidani kama badaani, katu mimi huyo Mungu huyo Allah hawezi kunirejesha tena kama alivyonianza mara ya kwanza. Ndiyo kaniumba, najua kaniumba ndo nipo hapa, lakini mimi nikishakufa nikaoza ukabakia mchanga, hatanipata wapi? Kwa hiyo hili si kweli, haiwezekani. Binadamu anabisha, hakuna uwezekano wa aliyekufa kufufuliwa. Wamesema waliopita, wanasema na waliopo sasa, na mpaka dunia itakwisha, watu wa aina hii wapo. Wanasema haiwezekani aliyekufa kufufuliwa. Lakini Allah akajenga hoja akasema, walaisa biawwalil khalqi walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haimkiniki kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza bila ya sababu iliyokuwa inafahamika kabla, au bila ya kuigiza mfano wa kitu kama hicho mahala pengine. Mimi kuvumbua kitu kwa mara ya kwanza haiwezekani ndo iwe rahisi kwangu min iadatihi, kuliko kitu nimeshakipata nishakimiliki, nimekibadilisha mfumo tu, nikatoa kwenye mfumo mmoja nikakirejesha kwenye mfumo kama ule baada ya kukiondosha. Yani ni technical statement, ni kauli ya kiufundi sana imetumika kwenye hii hadithi. Kasema walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haiwi kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza ndo iwe wepesi kwangu, maana ndo keshaweza kufanya hivyo, eti kakuvumbua wakati hukuwepo, kakuvumbua umepatikana wakati hukuwepo, tena kwa sababu ambayo dhaifu, wala hakuna anayetegemea kwamba kwa sababu hii patapatikana kiumbe mstaarabu, mwerevu, msomi, kiongozi, mbabe. Tone la manii dogo sana, na hiyo mbegu ambayo hutengenezwa kiumbe mpya Wala haionekani kwa jicho, ndogo sana. Lakini kwa sababu hiyo kapatikanwa binadamu, kiumbe mjanja sana. Sasa haiwezekani kumvumbua katika steji hii wenye wepesi, ndo imewezekanwa. Lakini keshakuwa mtu mzima, keshafanya mambo yake tele, kamiliki, kachuma, kafanya, kapiga, kaua. Halafu nimemuondoshea uhai nikamuweka barzakhi. Nataka nimrejeshe, mnambie hili la pili ndo liwe gumu kuliko lile la mwanzo. Haiwezekani. Kwa hiyo hoja ni kwamba kumfufua aliyekufa ni wepesi zaidi kuliko kule kumvumbua wakati alikuwa hayupo. Kwa mtu ambaye hajaoa au hajaolewa, ni vigumu sana kumtabiria au kumuuliza mwenyewe masuala, unategemea kupata watoto wangapi? Wangapi wa kiume, wangapi wa kike? We mwenyewe hujui, lakini yeye anajua. Anajua weye future yako na mpaka kituo chako cha mwisho. Sasa usimkadirie mambo ukamwekea vipimo ukasema hili uwezo wake ni mpaka hapa, baada ya hapa hawezi tena. Kwa hiyo kukadhibisha binadamu ni kusema hawezi mimi muumba kunifufua baada ya kufa kwangu. We utafufuliwa na rekodi ya yale ambayo hapa umefanya ipo, utakuja kuonyeshwa mwenyewe. Utakuwa uhai mzima, mwenye akili yako timamu na kumbukumbu zako zote tangu ulipokuja juu ya ardhi mpaka ukaondoka, unarejeshewa. Akili inakuwa full charge. Kila utakachoonyeshwa utakuwa unakikumbuka. Na upande wa shutuma akasema, wa amma shatmuhu iyaya, ama shutuma anayonishutumu mwanadamu, faqauluhu, ni kauli yake mwanadamu anaposema ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto. Watu wengi wanamsifia Allah kuwa ana familia. Wayahudi wanasema Uzairu ibnullah, Allah ana mtoto mmoja pekee wa kiume, Uzairi anaitwa. Na Manasara wanasema Almasihu ibnullah, Masihi mwana wa Mariamu ni mtoto pekee wa Mungu. Na Makureshi wa Maka walikuwa wanasema almalaikatu banatillah, au almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Allah, Allah ana mabinti watupu huko. Wao walikuwa wanawakataa, wanawaua wakiwa hai, wanawazika na roho zao. Lakini Allah anasema yeye ndo mwenye haja ya watoto wa kike, kachukua watoto wa kike tu huko. Sasa hii ni shutuma, inapachikwa sifa mahala sio pake. Wa ama shatmuhu iyaya, shutuma yake mwanadamu anayonishutumu, faqauluhu, ni kauli yake, ittakhadha Allahu walada, anaposema Allah ana mtoto. Wa ana al-ahadu samadu, hali ya kuwa wanajua fika, kwa sababu imeandikwa tangu kwenye vitabu vilivyopita. Kwenye Taurati maneno hayo yamo, kwenye Injili hayo maneno yamo, kwenye Zaburi hayo maneno yamo, na kwenye Qur'ani yamerejewa yamo, kwamba Allah ni mmoja aliyepweke. Wa ana al-ahadu samadu, mimi niko pweke, ni mmoja nenye kutegemewa na kila kitu. Lam alid wa lam ulad, sijazaa wala sijazaliwa. Kwa hiyo hana familia, hakuna kwa Allah ascendance wala hakuna descendants, hakuna wazazi wake kwendea juu, baba, babu, baba mkuu na wengineo, wala hana kizazi kuja chini kwamba ana mtoto, mjukuu, kirembo, kinyinginya, hana hiyo kitu. Yuko mwenyewe peke yake. Vyote vilivyopo ulimwenguni ni viumbe vyake, na yeye ndiye anayetegemewa na viumbe vyake vyote. Nimetoa hizo aya, labda niongeze na nyingine, aya ya 4 ya sura ya 16. Aya ya 4 sura ya 16 inasomeka hivi, ni aya fupi tu, maneno yake machache, lakini si fupi kwa maana. Allah anasema kwenye hiyo aya, khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah amemuumba mwanadamu. Insan ndo sisi, mwanaume, mwanamke. Ukiwa wewe mtawala, mtawaliwa, hakimu, mwenye kuhukumiwa, msomi, mjinga, ni insan.
Khalaqal insana min nutfatin, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na spam, mbegu ya uzazi. Fa idha huwa khasimun mubin, akishatengenea kuwa mtu anabadilika, anakuwa ni khasimu wa wazi wazi na Mola wake. Khasimu yake ni mgomvi, yani wewe unagombana na muumba wako, hamuelewani, picha haziendi. Anavyotaka yeye wewe hutaki, na anavyokataa wewe ndo unapenda, unamfanyia. Sasa mtu akiwa na mali anasema mali ni yangu, usinipangie matumizi, ni yake mali. Akiwa na akili anasema mimi nina akili bwana, huwezi kuniendesha, napanga mipango yangu kivyangu. Akili. Akiwa mzuri tu wa sura, basi uzuri wake pia unampelekea awe jeuri. Alimradi akaumbwa, hakuwa chochote, kalelewa kalelewa, katoka kaja duniani kutoka tumboni kwa mama yake. Akiwa mtoto mdogo unaweza kumshika kwa vidole vyako viwili tu ukamnyanyua. Hana akili hapo, hakuja na nguo wala viatu, hana hela, lakini ana undergo growth process, anakuwa kiakili, kimwili, kimo. Akishafikia makamo sasa anajitambua, basi hujiona yeye ndo zaidi kuliko aliyemleta hapa. Khasimu mubin, anakuwa ni mgomvi wa wazi wazi. Hichi usifanye, sipendi, hataki kusikia hiyo kitu. Fanya hivi kwa kheri yako mwenyewe, kwa manufaa yako, hataki kuelewa, kwa sababu yeye hiyo kheri haioni, haambiliki. Tu kama zile aya za Suratul Qiyama, ayahsabu linsanu an yutraka suda, binadamu anadhani kaachwa hapa duniani shela bela, hana mchunga. Sio hivyo, we ni kiumbe, ni muhitaji. Sasa aya hizi ninachotaka tunufaike ndani ya hizi aya na hadithi niliyoitoa ni kwamba sisi ni viumbe ambao tumeumbwa, tunapaswa kujitambua kwanza hivyo sisi ni makhlukati, makhluqu min makhlukati llahi, ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah, na tupo hapa kwa malengo maalum na kwa muda maalum. Kwa hiyo tunapaswa kuthamini muda. Kila sekandi ya maisha yako ni muhimu sana kwako wewe mwenyewe, kwa manufaa yako mwenyewe. Kila sekandi ya maisha yako unaweza ukaichumia kheri, ukawekeza unakokwenda utaihitaji hiyo kheri. Hukufanya kheri, kila sekandi ya maisha yako utaitumia kwa kufanya shari, unawekeza shari, itakukumba huko unakokwenda mbele. Na tuseme wewe si mfanyaji wa kheri wala si mfanyaji wa shari, ukae tu uwe na blank, huweki thawabu wala dhambi, pia itakugharimu, kwa sababu utakuwa umekuja hapa ukatoka nje ya malengo ulioletewa. Kwa hiyo wakati au muda ni kitu chenye thamani sana kwa binadamu. Siku zako zinaisha kwa kukatwa na usiku na mchana, na usiku na mchana unakatwa na dakika. Dakika zinatengeneza saa, saa ndiyo inayotengeneza siku, siku nazo zinafanya wiki, mwezi, mwaka. Muda wako unaenda hivyo. Kwa hiyo thamini sana muda na matumizi ya muda. Kila second ya maisha yako unaweza ukaitumia ukawekeza. Ujue safari yako ni ndefu. Umekaa tumboni kwa mama, ndipo ulipoumbwa mwili wako kwa muda wa miezi 9. Baada ya kupewa roho mwili huu tumboni kwa mama, we ni kiumbe hai ambaye ulikuwa unakula chakula, unakunywa kinywaji, unapumua pumzi na unaenda haja. Kwa mazingira ya maisha yako ya kule ulikuwa unaishi. Muda wa kukaa pale ulipoisha, umetoka pale umekwenda kwenye stage nyingine. Ukatoka tumboni kwa mama, ukazaliwa, ukaja duniani mtoto mchanga. Umetoka kwenye stage moja ukaja kwenye stage nyingine, lakini maisha yako yanaendelea. Tumboni uliishi, na baada ya kuja hapa, kwa waliobahatika kupewa hayo maisha wanaendelea kuishi. Ndio sisi wengine sasa tumeshazeeka, lakini tumetoka huko huko, unaendelea kuishi.
Na hapa duniani juu ya uso wa ardhi napo ni mahala pa muda tu, na muda wake kila mtu unajulikana. Ukisha huongezewi, unaondoka hapa, unabadilisha stage, unakwenda stage nyingine. Unaondoka hapa duniani, njia ya kuondokea ni kifo. Njia ulioondokea tumboni kwa mama ni kuzaliwa, ukaja hapa. Njia ya kuondokea hapa ni kifo. Mwili wako unatenganishwa na ile roho yake, roho ambayo ulipewa tumboni kwa mama. Mwili uliumbwa, halafu ikaja ikapachikwa ile roho, ukawa kiumbe hai. Sasa hapa duniani kuondoka kwake ni ile roho kutolewa kwenye ule mwili, halafu ukabaki mwili peke yake na roho inatunzwa mahala pengine. Lakini rekodi ya kila ulichokifanya ipo. Hapa napo panaitwa barzakhi, ni maisha, unaishi maisha ya aina fulani kama ulivyoishi tumboni kwa mama, halafu ukatoka ukabadilisha maisha ukaja hapa ardhini, na hapa ukimaliza muda unaondoka, kuna maisha ya barzakhi, maisha unayoishi ikiwa roho na mwili vimetenganishwa mbali mbali. Hapa unakaa kwa muda usiojulikanwa, maana hata huyo baba yetu Adam, binadamu wa kwanza, yuko barzakhi mpaka leo, anasubiri siku ya tathmini, hisabu na malipo. Na sisi tukiondoka hapa, hatujajua hii dunia inaendelea kwa muda gani huko mbele, tutakaa sana kwenye maisha ya barzakhi. Roho haifi, nimesema zimeumbwa mwanzo, Allah anazijua. Sasa na ikitolewa kwenye mwili, anajua wapi anaihifadhi. Mwili unaoza kwa watu wengine, lakini wengine miili yao haiozi kaburini. Lakini hata kwa hiyo inayooza, kule kuoza, ile decaying process, sio kwamba huyu mtu kapotea, hajapotea bado. Na ukisikia kufufuliwa, sio kwamba inaumbwa miili mipya, hapana. Allah ana restore ule ule mwili wako unarudi. Muda hautoshi, lakini yote haya yamo kwenye aya za Qur'ani zimezungumza hivyo. Sura ya 50 imezungumza vipi kufufuliwa, watu watafufuliwa. Ni nyama zako zile zile, nywele zako, mifupa yako inarejeshwa tena, na ardhi inajua vimepotelea wapi. Kwa hiyo vinarejeshwa tena, vinarejeshwa, mwili unarudi na ile roho yake inakuja kurejeshwa, unarudi wewe kama ulivyokufa, kama ulivyokuwa kabla hujafa, unarudi tena. Sasa baada ya hapo kinachokabili tena, hayo ndo maisha ya milele. Baada ya kurejeshewa roho yako kwenye mwili wako, hapa ndo kuna maisha ambayo hutakufa tena. Kifo ndo hii hii tu mara ya kwanza. Sasa tusizembee, tujitambue. Sisi tumeitwa makhalifa wa Allah hapa ardhini. Tumeletwa kwa ajili ya malengo na majukumu mbalimbali. Lazima tukae, tuvae uhusika, tukae kwenye majukumu yetu. Allah amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Sijawaumba majini na wanadamu kwa lengo jingine zaidi ya kwamba waniabudu. Yani ibada ni kupay service. Ataleta hapa service zake, tunatakiwa to pay service, tutumike. Nimeumba majini na wanadamu waniabudie, wanitumikie. Sijawaumba kwamba ninataka kwao riziki, walime na mie nile, wafanye biashara na mie nipate pesa. Sijawaumba kwa malengo hayo. Inna Allaha huwa arrazzaqu, Allah yeye ndo anayetoa riziki, dhul quwwati almatin, ana nguvu zisizoshindikana, hakuna anayeweza kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nashukuru nimefarijika kuja kuonana, kuongea na nyinyi ndugu zangu ambao mko hapa kwenye jiko. Nazungumza jikoni kwa sababu taasisi za taaluma ndiyo jiko la kupikia rasilimali watu. Nchi zilizoendelea, zinazoendelea na zile zinazoitwa za dunia ya tatu kama zetu hupiga hatua za maendeleo kwa kuwekeza kwenye elimu. Binadamu kaumbwa vizuri tumboni kwa mama yake, ana akili, lakini ukamilifu wa binadamu hupatikanwa kwa elimu. Baba yetu Adam kaumbwa vizuri, Akawa na akili, anaongea, anaulizwa, anajibu. Lakini Allah baada ya kumuumba akampa na uwezo wa kimaumbile, kampamba kwa kumpa elimu, akasema waallama Adama al-asmaa kullaha. Elimu aliyopewa ndiyo iliyopelekea ufanywe mtihani baina yake na malaika. Baba yetu akafaulu huo mtihani kwa elimu, mpaka malaika wakaambiwa wampe heshima. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa an-nabiyul ummi, mtume ambaye Allah kamuandaa hivyo, hajui kusoma na kuandika, lakini kaelimishwa, na kwa sababu ya elimu ndo akawapiku watu wengine, akawa na sifa na tabia za kipekee. Hata huo wakati unaoitwa wa Dark Ages, wakati wa ujahilia, watu wake walikuwa wanamsifu kwa sifa za as-sadiqul amin, ni mkweli mwaminifu. Alikuwa na elimu aliyofundishwa. Wanasema watu wa falsafa kuna elimu za aina mbili, ilmun kasbi wa ilmun laduni. Kwa hiyo elimu wanazopewa mitume ni elimu ambazo ni matayarisho, maandalizi ya Allah mwenyewe huwa anawaandaa, anawapa. Hiyo ndo laduni, min laduni hakimin hamid, inatoka kwa Allah. Hizi nyingine tunazohangaika sisi kama hivi ni ilmun kasbi, elimu ya kuitafuta ukaichuma ukaihangaikia. Sasa mko kwenye taasisi za kupika watu, rasilimali watu, mnaongeza maarifa. Msomaji aliyeelimika lazima ionekane tofauti yake na watu wengine wasioelimika. Lakini kuna msomaji anasoma, halafu yule ambaye hakusoma akawa ni bora zaidi kuliko huyu ambaye kaambiwa kasoma. Huyu kasoma lakini hakuelimika. Kwa hiyo tunatakiwa tusome, tuelimike. Sisi tuliosoma tukawa na elimu tuwe na tofauti na watu wajinga waliokuwa hawakusoma. Kwa ndo maana nchi huwa zinaandaa vitu kama hivi. Kimazingira, hebu tuangalie, kuna nchi, sisi Tanzania tumepata uhuru mwanzo kuliko hizo duniani huko, nchi za Asia, akina Taiwan, Thailand. Lakini baada ya kupata uhuru wao wamewekeza sana kwenye elimu. Sasa hivi tunawategemea wao kwa misaada mingi ya kiteknolojia. Wameithamini sana elimu. Nchi kuwa na vyuo vikuu lazima inufaike na research zinazofanywa na wanafunzi wasomaji wa hivi vyuo, zile research. Allah amesema allama bilqalami, allama al-insana ma lam ya'lam, kawaelimisha wanadamu kwa msaada wa kalamu, na anamuelimisha mwanadamu mambo ambayo hakuwa akiyajua, kazaliwa hajui kitu. Sasa mtu anaposoma, kinachompa msaada wa kusoma ni maandishi walioyawacha waliopita. Humo kwenye vyuo vyetu tunakuwa na libraries, pitia kitabu fulani, pitia kitabu fulani. Ni kazi ya mtu ile kafanya, kasoma, alafu akajituma kufanya tafiti, alichokipata maarifa mapya baada ya tafiti, na yeye kayaandika, yatawasaidia wanaokuja baada yake. Tunajituma sana kusoma, na sisi tunachokisoma na yale maarifa mapya tunayopata kwenye tafiti zetu yanakuwa ni msaada, yatawanufaisha watakaokuja baada yetu. Maendeleo yanapatikana. Sasa hivi ulimwengu watu wanaushika viganjani mwao tu. Yuko nyumbani kwake mtu anaingia kwenye soko, anauza, ananunua, anauliza bei, anafanya kila kitu kwa kugusagusa tu. Ni maarifa ya elimu. Sasa wenzetu wamewekeza kwenye elimu na wakapata baraka ya elimu, wanapaa katika mafanikio na maendeleo. Sisi tuna vyuo vikuu, tunasomesha vijana wetu kila siku, lakini kila siku ripoti ukisikia watu wanaozalishwa kwenye hivi vyuo vyetu, basi wanakuwa lengo ni kupata maisha, lengo ni starehe, lengo hakuna. Maana yake Ile dira ambayo tunataka sisi tufikie mahala fulani, kwa hiyo tunawaandaa watu wa kutufikisha huko mahala fulani. Kwa hiyo mtu akikabidhiwa dhamana, mwizi, mbadhirifu, si mwaminifu. Sasa mahala panapotolewa taaluma, maana yake ni watu wanakusanyika hapo, wanaandaliwa, tunataka tuzalishe watu wa aina gani? Sisi tunahitaji viongozi, kwa hiyo tunawaandaa watu wawe viongozi. Tunahitaji wahandisi, kwa hiyo tunawaandaa watu wawe wahandisi. Tunahitaji walimu, tunawaandaa watu wawe walimu. Na hawa walimu ndio wanaoandaa hawa watu wawe katika hali gani. Tunahitaji hawa na hawa na hawa. Ni mahala pa taaluma ndo panahitajika pafanye hiyo kazi. Lakini kama nilivyotangulia kusema, maneno nikiyatoa kwangu kichwani kwangu hayatakuwa na faida. Nimeyatoa katika kitabu cha mwongozo. Sisi ni Waislamu, na Waislamu tunaamini duniani ni mahala pa mpito, na kwa sababu ni mahala pa mpito, kuna mahala tunaenda. Hapa tunapita njia tu, kuna mahala tunaenda. Huko tunakoenda kunahitaji maandalizi. Huko tunakoenda kunahitaji maandalizi, na mahala pa kuandaa masurufu ya huko ni hapa tulipo, hapa duniani. Kwa hiyo wewe soma engineering, soma masala ya tiba, soma utakachokisoma kuwa muhasibu, lakini lengo kuu lako wewe sio kupata pesa. Lengo kuu wewe ni muhudumu wa Allah. Kakuumba umuhudumie, umtumikie. Hili ndo lengo kuu. Kwa hiyo kuwa daktari, lakini ujue fani hiyo ya udaktari ni amana, ndo mahala pako pa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii fani yako ndiyo itakayokuwa rasilimali yako ya kujitafutia nafasi nzuri ya janna. Usome na unufaike na ulichosoma, lakini uwe na malengo ya hicho ulichokisoma. Iwe ni msaada kwako kwa haya maisha yako ya muda, lakini iwe ndo rasilimali yako ya kutosha kukuweka katika ufaulu siku ya kuja kufanyiwa tathmini, hisabu na malipo. Sasa ukiwa daktari unaweza ukaajiriwa au ukajiajiri mwenyewe, lakini fani ulionayo inahitajika na watu wengi. Ukiwa mkulima, we unalima kwa malengo ya kujikimu maisha yako ya hapa, lakini pia uelewe huduma yako hii ya kilimo inategemewa na watu wengi. We unahudumia watu, ni mkulima lakini unahudumia watu. Ukiwa mfugaji, ndiyo mifugo ya kwako, lakini uifanye ile kazi yako kama ibada, kwa sababu kazi yako hiyo inahudumia watu wengi. Watu wanahitaji chakula, we unalima muhogo, ndizi, hutokula wewe hizo ndizi peke yako. Kuna watu wengi watakuwa wanahitajia hizo ndizi. Ni muhimu sana wewe kulima, kwa sababu watu wanategemea hiyo ndizi. Watakuja kukupa badali, wewe utapata unachotaka na wao watapata walichokitaka. Kama wewe ni mtu wa kufuma tu vitambaa nguo, watu duniani wanahitaji mavazi. Kwa hiyo wewe unahudumia watu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini na muaminifu kwenye hiyo kazi yako, kwa sababu unawahudumia watu. Utakuwa una dual target. Unapata maslahi yako ya dunia, lakini ufanye kwa namna ambayo unapata na thawabu za akhera pia. Dunia inaenda hivyo kwa watu wenye imani. Mambo yote utakayofanya duniani yafanye kwa utaratibu wa kwamba yawe ni ibada, uyapatie faida ya hapa mahala pa muda na huko tunakoenda. Lakini cha kusikitisha kwetu sisi Waislamu ni kwamba tunasoma madrasa na wengineo, wazazi waliozaa wanawaondolea tija watoto wao kwa kuwatoa katika malengo walioletewa hapa duniani. Mama mzazi anachukua mabinti zake, anawafungulia sabufa, anawafundisha kukata viuno, kunengua. Sasa mtoto anakulia hivyo.
Mama mzazi atawafundisha mabinti zake wawe wanaenda na wakati, wawe warembo. Anawatoa kwenye malengo walioletewa hapa duniani. Sasa kama mzazi mwenyewe katoka katika lengo, na kile anachokizaa atakuwa anakitoa katika lengo. Sasa sisi Waislamu, watu tunaoamini hapa tunapita na kuna safari tunaenda, na huko tunakoenda matayarisho ya huko yanafanywa hapa, tunatakiwa tuelimike na tutengeneze utaratibu wa kwamba sisi ndio tuandae mazingira ya kuhudumia jamii yetu, tuzalishe watu ambao watakuwa wanajielewa, wanaenda kwa mujibu wa lengo waliloletewa. Mmoja katika watangulizi wangu hapa, mwendeshaji wa hii sherehe, amesema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Nyinyi ni umma bora, nyinyi wafuasi wa mtume huyu wa mwisho, wafuasi wa Mtume Muhammad, nyinyi ni umma bora, umetolewa kwa ajili ya manufaa ya watu. Nyinyi ndo muuendeshe ulimwengu, nyinyi ndo mashahidi wa Allah siku ya Kiyama. Liyakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhadaa ala nasi. Mtume wenu aliyetumwa kwenu ndiye atakayekuja kuwa shahidi kwenu, na nyinyi ndo mtakuwa mashahidi wa watu wengine duniani. Watakapokuja kulalamika makafiri, sisi tulikuwa hatujui, hatujaletewa mjumbe, nyinyi ndo mashahidi kwamba mjumbe alikuja na sisi ujumbe wake tuliufanyia kazi. Na nyinyi makosa yenu mnayoyafanya kwenye dini, huyu mtume wenu ndo atakayekuwa shahidi. Hawa mbona wamekuja na ripoti mbaya kama hivi? Ndo ulivyowafundisha? Hapana, mimi sikuwafundisha hivyo. Ushahidi wangu nimewafundisha hichi hichi hichi. Mtume wenu ndo shahidi wenu, na nyinyi ni mashahidi kwa watu wengine duniani siku ya Kiyama. Kwa hiyo hebu tukae katika uhusika, tuwe Waislamu, tusome masomo ya manufaa ya dunia yetu, lakini pia tusome tuwe ni makhalifa wa Allah hapa duniani, tusimamie jamii nyingine. Aya ya 67, kwa kumalizia maneno yangu, aya ya 67 sura ya 9 inasema walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wanafiki wanaume na wanawake wanaendeshana wenyewe wanavyotaka, ba'dhuhum min ba'dhin. Mahala panapo wanafiki wanaume na wanawake, taathira yake ni hii: yaamuruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi, wanayaamirisha maovu na wanayadhibiti yale mema. Wanafiki ni watu Waislamu, wametamka shahada, wanasema wanamwamini Allah na wanamkubali mtume, na wanafanya katika baadhi ya mambo yanayoonekana ya wajibati. Lakini anayeitwa mnafiki ni Muislamu ambaye anadhihirisha mazuri, lakini siri yake moyoni mwake sio mtu mzuri. Anaweza akawa ni Muislamu lakini ana vitu viwili. Anachokidhihirisha nje ni Uislamu, ndani ya moyo wake alichokificha ni dunia. Anataka maendeleo ya dunia yake kwanza. Kwa hiyo dini inapoathiri mafanikio yake ya dunia, anaikandamiza dini, anafagilia yale matamanio yake, dunia yake iende mbele. Sasa mahala walipo Waislamu ambao sio Waislamu wazuri, hawana malengo ya dhati, athari yake inaonekana hivi: maovu yanashamiri na yale mema yanakuwa yanachukiwa na watu, yanakandamizwa. Na halafu mzunguko wa mapato hauendi katika utaratibu wa dini, hapatolewi zaka wala sadaka. Kwa hiyo mwenye nguvu ndo mwenye nguvu, mwenye nacho ndo anacho, na asiyekuwa hana hana. Kwa hiyo yale maagizo kwamba patolewe fungu kwenye mfuko wa wenye kingi liende kwa wasiokuwa nacho, ili wawezeshe watu wote wamudu maisha, ambao ndo lengo la zaka, halifikiwi. Hata ikitolewa hiyo zaka kwa wenye kutoa, haitolewi kwa ule utaratibu ambao dini imeelekeza. Kwa hiyo anayetakiwa atoe hatoi kwa kiasi alichotakiwa atoe, anapiga chenga, na aliyetakiwa apewe hakimfiki alichopangiwa apewe. Kwa hiyo jamii inazidi kuwa na watu masikini, watu wanaokufa kwa maradhi yanayotibika kwa sababu pesa hawana, na mambo mengine yanaenda ovyo kwa sababu usimamizi hakuna, dini haithaminiwi. Ukiona jamii ya Waislamu iko hivi, ni ishara ya kwamba Waislamu hawa sio waumini wazuri, Ni watu ambao wameficha uovu nyoyoni mwao, wanachokidhihirisha nje kizuri sio lengo lao. Kwa hiyo athari ya jamii yoyote ile ambayo inakuza maovu, hii ina indicate, inaonyesha Waislamu hawa si Waislamu wazuri, ni Waislamu ambao dhahiruhum maliha wa batinuhum qabiha. Wanachokidhihirisha nje wanaonesha ni Waislamu, ni kizuri wanachokidhihirisha, lakini ndani yao wanakuwa ni watu wabaya. Kwa hiyo tukiwa tunasikia kila siku udhalilishaji wa kijinsia, ubakaji, ndoa za jinsia moja, watu kuacha ibada na mambo mengine hayana msimamizi, mambo ya kheri, ishara ya Waislamu hawa kuwa sio Waislamu wazuri. Kwa hiyo hili tulitatue, ni tatizo, tuboreke, tuwe Waislamu wazuri. Na aya ya 71 sura hiyo ya 9 inasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni wapenzi kwa wengine. Hili neno auliya limewekwa kwenye waumini na halikuwekwa kwenye wale wanafiki, kwa sababu alwala ni mapenzi yanayoambatana na taa. Wanajua wao ni viumbe, wanamjua muumba wao na wanamuamala naye, wana mawasiliano naye, kwa hiyo wanayo wala. Wale wanafiki hawana hicho kitu, wanaendesha mambo yao kwa akili zao za kuzaliwa. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na wanawake wana utaratibu unaoeleweka, wanaupenda na wanaufanya kwa kuonyesha utiifu wao kwa yule ambaye wanamtii. Pahala kunako waumini, yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, wanaamrishana mema, na maarufu ni yale ambayo Allah kayataka na kaahidi thawabu kwa wenye kuyafanya, yanaimarishwa, yanasimamiwa. Wakiwepo waumini wanayasimamia yale anayoyataka Allah ambaye ndo wanamwabudu. Wayanhauna anil munkar, na wanadhibiti, wanayakataza maovu. Munkarati ni yale ambayo Allah kakataza na kaahidi dhambi na adhabu kwa watakaoyafanya. Sasa waumini hawawezi kuvumilia kuona maovu yanafanyika. Muumini wa kike kaambiwa vaa nguo, na aina ya mavazi imeonyeshwa kwenye Qur'ani. Sasa watu utawakuta Waislamu wenyewe wanaambia uvaaji huo hatuutaki sisi kazini, usije kama hivi. Hii ndo kukataza mema. Ma hili ni jema. Muumini wa kike kafahamishwa vipi avae, anakataa kuvaa hivyo, anavaa vile ambavyo kaambiwa asivae hivyo. Lakini Muislamu yuko kwenye jamii ya Waislamu, na mbona ya mambo yaliyotakiwa hayana msimamizi. Sasa kama kuna waumini, sifa za waumini yaamuruna bil maarufi, yale maarufu, mambo mema yanasimamiwa, wanayasimamia, wanaamrishana wenyewe kwa wenyewe, kwa hiyo yanaimarika. Wayanhauna anil munkar, na waumini wanakatazana na kuyadhibiti yale munkarati. Hili halitakiwi kwenye jamii yetu sisi, marufuku, hatupendi kuliona hili, linadhibitiwa. Wayuqimuna salata wayutuna zakata, na waumini walipo wanatunza swala zao vizuri na wanatoa zaka. Muamala wa zaka unaendesha kama ulivyoelekezwa kwenye sharia. Swala ni wajibu wa kila kiumbe muumini, ni haki ya Mola wake. Kwa hiyo muumini akiswali anatimiza wajibu wake na haki ya Mola wake. Zaka ni haki ya binadamu wenyewe kwa wenyewe. Isipotolewa zaka, basi hatujatunza haki za binadamu, maana ni pato maalumu limeainishwa, litolewe kwenye mfuko wa wenye kingi na lipelekwe kwa watu wasiokuwa na uwezo. Na sio kwamba inapelekwa tu kiholela. Hii idara ya zaka, hii Baitul Mali, na watu wataalamu wamesomeshwa. Ndio kama nilivyosema, masala ya taaluma ni jiko la kupikia watu. Ni wataalamu wanasomea hizi kazi, wanajua kujipanga vizuri. Jamii yetu hapa kwenye eneo fulani kuna watu 200 wana uwezo wa kutoa zaka, lakini kuna watu 150 au 300 ambao wana maisha magumu. Hawa watu wenye maisha magumu, watu wanakuwa wanawastadi. Huyu ana maisha magumu kwa nini? Tatizo liko wapi? Anaishi kijijini huyu mtu, aliko maeneo ya malisho yamejaa majani mengi. Tukimpa huyu mbuzi au ng'ombe, anao uwezo wa kufuga. Ni mtu mzima, viungo vyake viko salama, akili yake timamu, lakini ana maisha magumu.
Allah akatutofautisha vipaji, wengine sio wabunifu, lakini uwafikirie, huyu nikimtuma kwenye jambo fulani atafanya vizuri. Kwa hiyo kama mtu yuko kwenye eneo ana uwezo wa kufuga, anapewa zaka ya mifugo, anafuga, tija inapatikana, anafikia na wewe uwezo wa kutoa zaka baada ya kukimu maisha yake, mmemkomboa. Huyu ana uwezo wa kushona, lakini hata hamiliki shindano, basi anawezeshwa, anapewa zaka ya mali ya biashara, ananunuliwa tools zote za kushonea, kama ni cherehani na vinginevyo. Atakuwa kafanya kazi, anajikimu kimaisha, halafu anaweza akafikia hatua na yeye akafikia uwezo wa kutoa zaka. Zaka inafanywa kwa malengo kama haya, sio unapanga watu foleni ukawapa 5,000 5,000 wakapigie tasi halafu useme nimetoa zaka. Kwa hiyo ni watu wanakuwa na skills za kustadi matatizo ya jamii, halafu namna ya kuyaondosha na kuleta tija. Waumini ndo wanafanya hivi, yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkari wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata. Wanaamrishana mema, wanakatazana maovu, wanasimamisha swala, mahusiano baina yao na Mola wao, na wanatoa zaka kuangalia ustawi wa jamii yao pana. Na la mwisho, wayutiuna Allah wa rasulahu, waumini mahala walipo wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na maagizo ya mjumbe wake. Huyu mjumbe aliyetumwa kwetu, yani mtume, ndiye mwalimu mtaalamu wa kutufahamisha Allah anataka tumwabudu vipi. Kaleta aya hii, Allah kaagiza agizo, lakini anayeweza kutufafanulia agizo hili lina maana gani ni huyu mjumbe aliyetumwa. Kwa hiyo tunatakiwa agizo likija la Allah, tunatakiwa tusiwe na objection, ni kutii tu. Agizo likija la mtume, mtume kaagiza hivi, unatakiwa kama muumini usiwe na pingamizi, wewe utekeleze tu. Ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Waumini mnatakiwa muwe watiifu kwenye maagizo yote ya Allah na mnatakiwa muwe watiifu kwenye maagizo yote yaliyokupeni mtume wa Allah, na muwe watiifu kwenye maagizo ya viongozi wenu. Kama sasa huyo mtume hatunaye, kishaondoka duniani. Allah yupo, lakini haji kufanya mkutano wa hadhara. Kaweka kitabu chake na alimtuma huyu mjumbe wake. Kazi ya huyu mjumbe ipo, rekodi ya kazi yake ipo. Kwa hiyo tuige alichofanya huyu mtume na tufuate maelekezo ya Allah kwenye kitabu chake. Na wenye mamlaka, hakuwezi kuwa na jamii bila ya uongozi. Kwa hiyo Wakristo wanao uongozi wao. Agizo likitoka kwa kiongozi mkuu linashuka mpaka chini. Wana nidhamu nzuri. Sisi tu tuliowajibishwa kuwa na hiyo nidhamu tumeipoteza. Hatuna nidhamu ya uongozi wetu kwenye dini yetu. Tunapaswa tuirejeshe, tujipange vizuri na tuwe na taa. Viongozi wetu wasimamie ratiba nzima ya masala yetu ya dini, sababu duniani dini ziko nyingi, kila watu na dini yao, wamejipanga, wako well organized, wanafanya mambo yao vizuri, na sisi tunapaswa kuwa hivyo. Lakini kwa sababu hatujawa hivyo, ndo tumekuwa kituko sasa. Akitoa hotuba ya Ijumaa khatibu mmoja, inaradiwa na khatibu mwingine Ijumaa ijayo msikiti mwingine. Tuko hivyo. Tunapaswa kukaa chini tukaangalia hii amana tuliopewa, na hasa ukazingatia sensitivity ya mahala hapa tulipo, kwamba hapa ndo pakuchuma yale yatakayotuvusha tunakoenda. Tukizembea hapa tunajiharibia hapa na huko tunakokwenda. Hili tunapaswa tuliangalie. Kwa wasifu wa kijamii Waislamu sasa hivi tuko kwenye sura mbaya sana, hatujaijenga jamii yetu vile ipasavyo. Kwa hiyo hii aya inatuambia kama jamii tunatakiwa tuwe katika uongozi, tumtii Allah kwenye maagizo yake, tumtii mtume kwenye maagizo yake, na yule atakayekuwa tumempa mamlaka ya uongozi kati yetu, ambaye kiongozi huyu anayafata yale ya Allah na yale ambayo ya mtume. Ukimwasi kiongozi ambaye agizo alilokupa ni la Allah na la mtume, ni sawa sawa na kwamba wewe umemwasi Allah na mtume. Akija na agizo lake mwenyewe binafsi ambalo linapingana na Allah na la mtume, muna haki ya kumwasi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hamruhusiwi kuwa na toa kwa kiumbe Atakapokupeni agizo ambalo mkilitekeleza mumemwasi muumba upande wa pili. Kwa hiyo hii ulil amri minkum ni wale wenye mamlaka ya kukuongozeni, lakini wanalokuongozeni na wao wameongozeka kwa hilo. Wakikuamrisheni jambo, wao ndo wanakuwa wa kwanza kuamrishika, ni la yule yule Allah na la Mtume. Wakikukatazeni jambo, maana wao wamekatazika na hilo. Hao ndo viongozi mliotakiwa muwatii. Fa in tanazatum fi shay, sasa nizai ni mazao ya akili za binadamu. Mnaweza kuwa nyote mna dini, wote mmesoma, lakini mkatofautiana, mkatengeneza huu mzozo baina yenu. Mkizozana, dawa ya mizozo yenu faruduhu ila Allahi wa rasuli, lirejesheni kwenye kitabu cha Allah na kwenye mwongozo wa Mtume, mtapata suluhisho. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa ni kweli mmemwamini Allah na siku ya mwisho. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ndiyo bora na ndiyo tafsiri nzuri ya mashakili yanayowakumba katika maisha haya ya muda kila siku. Kwa hiyo isiwe tunakuja kusoma wanafunzi wa Kiislamu tukitoka vyuo sendo tunakuwa mamodelis. Tusiwe tunakuja kusoma tukitoka vyuo sendo tunakuwa ni wezi kwenye taasisi za umma. Tusiwe tunakuja kusoma tukitoka vyuo wasaka vipaji wakatutumia kwenye batili zao, tukazalisha humu wasanii na mambo mengine. Tutoe watu wenye maana, wale kama ambao walizalishwa na Mtume wakaihudumia dunia mpaka watu wakawa wanapenda wanausudu kuja kukaa kwenye jamii za Kiislamu. Maana hata kafiri aseme mimi sitaki dini yenu ya Uislamu, hajakatazwa kuishi kwenye community ya Waislamu. Lakini wakati huo Uislamu ulipostawi, makafiri walikuwa wanapenda kwenda kuwekeza biashara zao kwenye miji ya Kiislamu kwa sababu ya kufuata uaminifu, uadilifu, ule urahisi kwenye mambo ya kodi. Kuna wengine wanatoza kodi raia wao kwenye biashara zao, robo ya pato la mtu anatoa. Uislamu haujafikia hivyo. Analotozwa mtu halifiki robo ya pato lake. Kwa hiyo mtu anafata kwenye unafuu, akija kuwekeza kwenye jamii ya Kiislamu, hata na yeye anatoka, biashara zake zinaenda vizuri, anapata faida ya kutosha. Ni uaminifu. Lakini sasa Uislamu wetu sisi unazalisha watu waliokuwa hawako kwenye kiwango cha imani, hawako kwenye kiwango cha kupendezesha jamii au kuboresha maisha ya watu, wakati tumeambiwa sisi ni umma bora uliopo kwa ajili ya maslahi ya watu. Nimalizie tu kwa kusema kama nimeeleweka vizuri, Uislamu ni ajira yetu na Uislamu ndio rasilimali yetu ya kutufanya tuishi hapa tukiwa waheshimiwa, na tukiondoka hapa tukenda kwa Allah tupate wepesi, nafuu na maisha mazuri ya milele kesho akhera. Nadhani nimefahamika vizuri. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.